Hapa ni nyumbani. Karibu sana Antonio.
Shukran sana.
Silaha zikoje kuelekea mechi ya leo? Najua mna kibarua kizito. Lipuli si timu nyepesi ujue.
Hivi mechi ya raundi ya kwanza una kumbukumbu nayo ile kwamba mlipigwa nyinyi au mlikwenda sare pale?
Hatujacheza nao.
Ndio mechi hii ya kwanza.
Hii ni mechi ya kwanza hii. Msimu uliopita walikuwa wanawadindia.
Msimu uliopita.
Kwenye FA
Afu msimu uliopita si walikuwa
FA nilikuwa nakumbuka, najaribu kukumbuka.
walitupiga ile. Kama sijasahau ni 2-0 ile. 2-0.
Lipuli ya Matola ile.
Ndio hiyo unaambiwa mwenyekiti ndo kaingia mechi yake ya kwanza. Kakutana na hapa kati chemba kidevu tumekaa.
Kala za uso. Mnaingiaje leo wananchi?
Nishai. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mwingi wa kufanya yale anayoyataka yeye kwa matakwa yake, yanayompendeza.
Ndio. Yanayompendeza. Ndio.
Sasa nataka hii dunia iende hivi, itakwenda hivi.
Ndio.
Nataka kuwepo na upendeleo, upendeleo utakuwepo. Ni matakwa ya Mungu tu. Mengine haya msishindane nayo. Kwa hiyo kwa namna pekee sisi tumejiandaa vizuri na mchezo. Na jana wakati camp naondoka saa 3:30, na Mwalimu Luke Imal, Raido Burden, pamoja na Boniface Mkwasa Master walikuwa wakichagiza na technical director Nasor Jailan walikuwa wakichagiza dondoo za mchezo huu.
Na technical director. Yanga sasa hivi wana technical director. Hii ni official sasa.
Nasor Jailan, yes, no official. Sema hatukuwa tukimpigia makelele, upato tulikuwa hatujampigia sana.
Upatu.
Kwa hiyo walizungumza, walikuwa wakikaa na kutabasamu na kuifikiria namna ya mechi ya kwa approach ya mechi itakavyokuwa na vile ambavyo wanaichukulia na kuiwekea dodoso na dokezo mechi yetu ya leo saa 1 usiku dhidi ya Lipuli.
Ndio.
Lakini kuna vingi vya kujifunza kwa sababu tokea alipokuja mtaalamu kutoka South Africa mwingine, achana na Kahesa, anaitwa Farid Kasim ambaye ni physiotherapy, ni mtaalamu kwa mambo ya mwili, maungo kuweka sawa.
Mwili yote. Ndio.
Umeumia kwenye mechi, ukimaliza upimwe kwanza, so unaanza mazoezi. Inawezekana umeumia lakini hujui. Kwa hiyo huyu naye pia tumemshusha kutoka South Africa na aliungana nasi siku ile ambayo tunacheza na Mtibwa Sugar, aliungana nasi.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga sasa hivi wanapata huduma hizo.
Kwa hiyo Farid Kasim, na announce officially Farid Kasim ni physiotherapy wa Young Africans. Kwa hiyo hizo huduma haziko tena, sijui ukimaliza uende hospitali. Zinapatikana pale pale camp ya Young Africans, ama baada ya mchezo ama kabla ya mazoezi, na baada ya mazoezi watu kuangaliwa namna gani, jinsi gani, vitu gani vya kwenda mbele. Kwa hiyo tupo katika kuweka sawa timu kwa mfumo huo. Kwa hiyo sio mkwara, ndio uwekezaji.
Mbona mkwara mkubwa sana eh?
Ndio uwekezaji. Kanze wa mwalimu, kaja msaidizi mwalimu, kaja mtaalamu wa fitness, kaja huyu.
Ndio.
Unajua lazima ile technical department ikamilike kwanza.
Nyie uwekezaji wenu mmeanzia kwanza
Ishibe.
Yani hapo masuala ya timu kwanza.
kwenye masuala ya timu kwanza.
Unatengeneza timu kwanza icheze vizuri, watu wafurahie ule mpira unaochezwa.
Ndio.
Baada ya hapo sasa ndo unakuja phase 2 ambao ndo tumekuja nayo sasa ya mabadiliko ya uendeshaji, na ndo kwa maana Antonio Carresa Domingos Pinto kutoka Ureno, ambaye huyu ameipa faida ndani ya mwongo mmoja huu, miaka 10, Benfica ya Ureno imekuwa ni moja kati ya competitive team ambao ndani ya hiyo miaka 10 imechukua, kama sijakosea, ubingwa zaidi ya mara 7. Umeelewa vizuri, na wameweza kuuza wachezaji wakina Renato Sanches na kadha wa kadha wachezaji kwa mbali mbali barani Europa, na wameuza zaidi ya euro milioni 600. Kwa hiyo ukitazama kwa jicho la uwekezaji utagundua kwamba ipo haja ya kuhire professionals. Yes, we must hire the professionals.
Sasa professional hawa waende na matokeo pia uwanjani.
Na sasa ndo hiyo kwanza unajenga timu.
Ndio.
Isiwe kuna mbeleko, isiwe kuna hivi, kusiwe na kona kona. Mpira ni mchezo wa wazi Maulidi.
Unajua Ndala wanataka matokeo bwana.
Na ndo haya, kwani nataka nikuulize, kwani sasa hivi watu hawapati mpira mzuri na matokeo?
Kanda mbili. Wanapata.
Sasa tunakwenda
Lakini mimi nawafahamu mashabiki wa kanda mbili bwana.
haina shida. Uzuri Maulidi, mpira ni mchezo wa dhahiri shahiri.
Ndio, wawazi yani.
Umeelewa wazi.
Ndio.
Na tulipofungwa sisi mechi dhidi ya Kagera Sugar, tulikubali na mashabiki walipiga makofi kwa sababu wanaona kabisa timu yetu imefunguka inacheza.
Walipiga makofi.
Tumefungwa sehemu ya mchezo. Sisi tuna appreciate kufungwa.
Na tunakubali aliyetufunga kwamba opponent wetu leo alikuwa bora zaidi yetu.
Okay.
Tukafungwa na Azam, lakini sisi tulicheza na kumiliki mpira zaidi. Kwa hiyo tukasema okay, it's a bad luck. Na watu waka appreciate kwamba ni bad luck. Kwa hiyo mpira uko hivyo na hakuna hawakurushiwa makopo wachezaji.
Okay.
Na huo ndio mfumo wa wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira wa Yanga. Tunakwenda kwa staili hiyo sasa hivi, ukarimu, utu na subra. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba mpira sio chumvi, na Yanga inapitia kipindi cha manini mpito na mabadiliko.
Yeah. Kipindi cha mpito ndio. Yes.
Kwa lazima tukubali mpira sio chumvi.
Mpira sio chumvi.
Chumvi ukiweka hapo hapo tu inakolea hapo hapo.
Chumvi ndio unaweza ukaweka.
Mpira ni process, ni try and error method, ingiza toa, ingiza toa. Unaweza ukakijenga kikosi ndani ya miaka 5, unaweza ukakijenga kikosi ndani ya miaka 3. It depend upon the plan ambayo umeiweka. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo the plan ambayo ipo ni short term plan. Kwanza tujenge kikosi hiki ambacho umeona dirisha dogo tumewekeza sana nguvu kusajili ili kukitengeneza kikosi kiwe very creative na kiweze kupossess na kucheza mpira na kushinda vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah hiyo tumeweza kufikia kwa 70% kidogo. Technically, tactically we are fine now. Inshallah. Kwa hiyo ndio tunakuja sasa kwenye mabadiliko ya uendeshaji wa club. Umeelewa vizuri? Naam.
Nugaz, mechi ya leo mnaenda kucheza inakuwa ni ya 17, halafu mtakuwa mmebakiza mechi moja tu ili mweze mbili, I mean, ili mweze kukamilisha mzunguko wa kwanza.
Mbili,
Na ukijaribu pia kuangalia katika msimamo mna pointi 31.
hakika.
Na hata mkicheza mechi zote hizo bado mtakuwa wapinzani wenu wamewaacha katika pointi nyingi tu, na hii ni duru tu ya kwanza. Hebu tupate kufahamu kutoka kwenu, mna matumaini? Mmesema mambo ni polepole na tunayaona mabadiliko kweli ndani ya Yanga kwa kikosi ambacho mmesajili, uongozi na viongozi ambao tayari mmeshawachukua. Mna matumaini yoyote ya kurejea katika kasi yenu na hatimaye tukawaona tena kileleni kama ambavyo huko nyuma mmekuwa mabingwa wa kihistoria, au labda huu mfumo utaenda polepole, tutarajie labda malengo yenu ni baada ya miaka miwili au misimu miwili mitatu ndo mtarejea katika kuwa vinara tena wa ligi kuu?
Umezoea. Very nice elaboration and question. Unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Ndio.
Sisi tunaomba mpira uchezeshwe kwa haki, halafu ndo tutajua bingwa sahihi ni nani.
Kwani hauchezeshwi kwa haki?
Sasa hayo mpira mchezo wa dhahir. Ndo uendelee tu maamuzi yawe ya haki, tuendelee kucheza kwa haki, halafu tutakuja kujua bingwa nani. Mechi ni nyingi sana zilizobaki.
Kwani mna
Ingekuwa kama Liverpool.
wasiwasi mpaka mnatoa kauli hiyo? Magoli mbona yanafungwa tu hapo?
Muungwana hadiriki kula tamu kama hajaagizwa kula tamu.
Muungwana hali tamu.
Kama hajaagizwa kula tamu.
Kumbe tamu ile unaagizwa ile.
Sijui tena hapo.
Sio wewe unasema muungwana.
Ni maneno hiyo ni sentensi katika zile tamathali za semi.
Sasa usije Ala.
Muungwana hali tamu kama hajadiriki kula tamu, wamwache ale tamu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hamwezi kula tamu. Kwa misimu mingapi tutarajie mtakula tamu?
Inshallah wewe kikubwa ona namna ambavyo timu inacheza, matokeo na kuchukua ubingwa na nafasi itadetermine michezo ambayo inafuata.
Hivi
Michezo iko mingi sana hapa kati na lazima tuwe very very active katika mechi zijazo. Kwa hiyo kikubwa sisi tunakwenda kucheza mpira, hatutalalamikia.
Ndio.
Nisikize vizuri, ninukuu vizuri, hatutalalamikia bodi ya ligi, hatutalalamikia TFF na wala hatutalalamikia maamuzi. Waamuzi nao pia, waamuzi pia ni haki, ni haki, ni haki waamuzi, kwa sababu nao pia ni watu, binadamu, kuna kukosea.
Hii ni kwa hapa kwa sababu ni juzi tu mlikuwa mna juzi tu juzi tu mlilalamikia, lakini bodi ya ligi walisahau kwenye ratiba.
Ile muda mwingine hawapaswi kulalamika. Wewe jiulize, kocha wa timu ya nini hao ambao ni jana wamecheza, analalamika kwamba wanapangwa mechi siku mbili, hawezi kuni siku mbili. Si tumepewa uwanda wa kutrain, kwa nini tulalamike? Sometimes you have to think twice kabla ya kuweza kulalamika. Unasema okay, mimi sikupangiwa mchezo hapa, it means nimepewa room ya kuandaa timu yangu, kujipanga.
Kujipanga.
Kwa hiyo muda mwingine vingine huwa kitaalamu tunatakiwa tuviache vipite.
Kwa hiyo ile ilikuwa kwenu sawa kabisa.
Mwenye akili timamu halumbani kwa kila moja. Mwenye akili timamu hutengeneza hoja ndani ya hoja ili kuifanya hoja iwe hoja kwa wapenda hoja.
ameniwahi swali langu kwa sababu nilitaka kumuuliza hapa kwamba nilikuwa natamani sana siku nimuone Nugaz, Tobias, Masau, Haji kwamba siku maamuzi akiwa Yamekwenda in favor, yani kwamba imewapa advantage kwao, wanakuja na kusema da bwana, wajua yale maamuzi ya mwamuzi yametupendelea sisi, yametupa advantage. Maana kusema kupendelea maana yake ni makusudi, yametupa advantage, faida tumeipata sisi, kuliko siku maamuzi yakitoka alafu inakuwa wao wamepata hasara, ndio tasikia hapo hata Masawe ama Tobias ama Haji ama sijui Idris Bandari ama sijui Nugaz, bwana pale mwamuzi unaona mwenyewe mwamuzi pale kakosea, ndio maana tumepoteza mechi. Natamani siku hata mkishinda mechi afu na mwamuzi katoa maamuzi ambayo yamekuwa faida kwenu, lakini na pia mseme bwana pale mwamuzi bwana amefanya maamuzi ambayo yametupa faida sisi kupata matokeo chanya. Lakini kwa sababu hapo umeshaniwahi mapema, umesema nyie hamtazungumza kuhusu waamuzi, hamtazungumza kuhusu bodi, hamtalalamikia. Uzuri ni kwamba umesema mpira ni mchezo wa wazi,
Unalalamika vipi? Watu wataona.
lakini pia teknolojia hujua haidanganyi.
Ndio nikasema kwanza huu ni mchezo wa hadhiri nadhiri.
Kwamba hapa umeongea watu tayari wamesikia. Kwa hiyo ikitokea siku Yanga kapigwa goli alafu mtu alikuwa amezidi, tuomba tu mseme bwana mwamuzi tu ameteleza, mtulie hivyo hivyo.
Unajua kwanza, Ambangile, nataka nikwambie jambo moja. Teknolojia haidanganyi. Na namna ya kufasiri zile sheria watu wanazijua sasa hivi, tofauti na zamani tulikuwa hatuoni.
Yeah.
Sasa hivi kupitia Azam TV watu wanaona. Umeshanielewa vizuri? Na kupitia hata simu za viganjani watu tunaona kupitia social media. Kwa hiyo huwezi kudanganya, kuna kuteleza kibinadamu ipo. Ndio maana nikasema hudiriki kula tamu kama hujaandaliwa kula tamu na hukuwaza kula tamu. Kwa hiyo tuiache kwa mtu mwenye akili timamu, ataona. Na sitaki kuzungumza kwamba kakosea. Kwa sababu gani? Hii iko to and fro. Itakuja kunirudia na mimi siku nitakuja
Yeah.
Ala.
kuambiwa ha hivi, mbona huyu hivi.
Na nyinyi vipi ile?
Asante.
Mtaambiwa mbona ile?
Kama na Mtibwa vile.
Kama na Mtibwa vile, unasikia vile. Kwa hiyo yapo hayo katika mpira, lakini pia kwa namna ambavyo angalizo tu, kuna kitu lazima mtu mwenye akili timamu ajitathmini. Ya kwa wale yule mwamuzi atakiwa akirudi nyumbani au tazame mchezo ule, aangalie nimekosea wapi. You have to evaluate yourself.
Yeah.
Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jihesabu mwenyewe kabla hujahesabiwa. Hebu onyesha kwamba mimi najali hii kazi yangu.
Ala. Kwamba bwana
Count yourself. Jihesabu. Mbona nimelalamikiwa mijana? Hivi ni kweli nimekosea? Jihesabu, alafu mchezo unakuja unajiweka sawa, kwa sababu we are human being, tunakosea kweli. Kwa hiyo kama makosa yale, mwenye kukiri makosa na akajua kosa na hatolifanya kosa, ndio mtu mbele za watu. Kwa hiyo kwa la lile la jana inshallah limepita. Sisi tukutane saa 1 kamili usiku kwenye soka safi la kuachia, soka la yes, la Lukemel, la pasi za kugusagusa.
leo hii. Leo.
Nakwambia ili ushinde lazima umiliki, ili utoke sare lazima umiliki, ili usifungwe mengi lazima umiliki. Na njia pekee ya kudefend ni kumiliki. Na njia pekee ya kudefend ni kumiliki mpira.
Njia?
Na njia pekee ya kushinda ni kumiliki mpira na kushambulia zaidi. Na njia pekee ya kufanya mechi iwe nzuri ni kuwa entertain wale mashabiki waliokuwepo na wana ambao wanaangalia mpira wakiwa nyumbani. Kwa hiyo we Young Africans tunapokwenda sisi tunataka tuende tukacheze mpira, watu wafurahie. Matokeo ni sehemu ya mchezo na tuta appreciate matokeo yoyote, lakini kwa uwekezaji sisi tuna haki ya kushinda leo mbele ya Lipuli. Na hata ukichukua kwa mtu mmoja mmoja wachezaji wa Lipuli na ukiangalia kikosi cha Young Africans, technicality, creativity, personal ability, unagundua kwamba kuna a little bit of different hapo.
Antonio?
Unaona kuna yani sitaki kusema ardhi na mbingu nitakosea, lakini naweza nikasema kidole cha kwanza na cha pili kuna utofauti. Kuna utofauti kati ya hivi vidole.
Kuna
Nugaz.
Na